Bwana sawa. Kama tulivyowafahamisha kwamba tutakuwa na ugeni wetu kama kawaida, tunafanya mwendelezo. Karibu sana Dr. Keffa.
Asante sana mtangazaji.
Naona leo tuko na bidhaa za kutosha hapa mezani kwetu. Hii ni habari njema sana. Leo tunajikita katika upande gani?
Tunaendeleza katika kipindi tulichoanza nacho ambacho tulikuwa tunaangalia jinsi sumu zinaingia mwilini, na tumeona kwamba watu wengi wana matatizo hayo, na leo nimeweza kuleta bidhaa hii ambayo itasaidia, na pia magonjwa ambayo yanawezesha kuwa na matatizo kwa sababu ya kufunja kanuni zile za afya. Kwa hivyo tutaangalia, na pia wale walioandika message zao tutaweza kujibu. Yeah.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sumu inatokaje mwilini? Labda tuanzie hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba sumu zinapoingia mwilini zinapitia kwa njia ya hewa, mfumo wa hewa, zinapitia kwa njia ya chakula, maji pamoja na vinywaji vingine. Kwa hivyo unahitaji kuondoa hizi sumu baada zikiwa zimeingia, na zinapokolea, zinapokuwa nyingi mwilini zinaenda affect viungo kama vile figo, ini, moyo, mfumo wa umeng'enyaji. Kwa hivyo unahitaji kuweza kuangalia na utapata kwamba watu wengi wana matatizo haya, na utajuaje kwamba una matatizo haya au sumu zipo nyingi ama unahitaji kuondoa sumu zile sumu ambazo zipo mwilini? Kwanza utasikia kichefuchefu, wakati mwingine unasikia unachoka, wakati mwingine utasikia kichwa kinauma, na pia utasikia watu wengine wanakuwa na mood swing, unakasirika ovyo ovyo. Ni dalili kwamba unahitaji kufanya detox, unahitaji kutoa sumu mwilini. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya dalili, na wengine utapata anapenda kula vitu vitamu vitamu, sukari. Kama ni mama pale nyumbani anapenda kula kulamba sukari au, kwa hivyo unahitaji kuangalia vitu kama hivyo, na pia unaangalia na ngozi yako pia. Ngozi inaashiria kwamba kuna sumu zipo ndani zinahitaji kuondolewa. Ndio.
Tukianza na dawa moja hapa, mko labda tuione. Hii inaitwa Activated Eucalyptus Charcoal.
Ndio.
Hii inafanya nini? Nikijaribu kuangalia naona kuna vitu kama 7 hapa ambavyo dawa hii inatibu magonjwa yafuatayo: kuondoa sumu 205 mwilini kama lead, mercury pamoja na
Ndio. Ndio. Arsenic, antimony, mercury, sumu za madawa. Kama umetumia overdose ya dawa, umetumia kwa muda mrefu, mtu ana pressure, kisukari, ana saratani, maumivu yale, anahitaji kutumia dawa hii kwa kwenda kuondoa ile sumu. Na pia kuwa na gesi, pengine mtu anaharisha, amekuwa na ile food poison, ana bakteria wengi, unahitaji kutumia hii. Pia mtu aking'atwa na nyoka, mbwa, anahitaji kutumia hii. Kwa hivyo hata nge, paka, kama amekung'ata unahitaji kutumia, maana hii dawa inatoa sumu 205. Na ukitaka kusoma zaidi unasoma Encyclopedia Medicinal Plants Book 1 page 304. Utakaposoma hiyo kitabu encyclopedia imeandikwa charcoal must be finely ground. Charcoal inaondoa 205 toxins from the body. Hata watu ambao wametumia madawa ya kulevya, amekunywa pombe, hii ndio itaenda kumsaidia. Kwa hivyo ni nzuri sana kwa walio wagonjwa na wasio wagonjwa. Kama mimi kwenye hii wiki nimeweza kuwa ninaitumia, maana tunakula vyakula vina mafuta mafuta, umesafiri, kuna sehemu nyumbani kwako utapika, unakuwa na mwangalifu sana, lakini hapa umeenda pale hotelini unakula chakula pengine wamezidisha mafuta na nini. Pia hii inatoa cholesterol, na watu wengi wana shida ya cholesterol.
Lehemu inapokuwa ita affect moyo na kuwa na matatizo. Kwa hivyo utakuja kuwa na shida ya moyo, nini ile cardiac arrest kwa sababu ya ile lehemu kuzidi, na pia ina crystallize, inatengeneza mawe hivi, ina affect viungo vingine. Kwa hivyo ni mzuri kuweza kutumia dawa hii. Ni nzuri pia hata walio na vidonda vya tumbo, walio na gastritis, gesi tumboni, ni nzuri sana.
Mm-hmm.
Kwa mtu ambaye,
Kwa mtu ambaye labda, samahani Joram kidogo, kwa mtu ambaye ana dozi, labda ni mgonjwa labda wa moyo au anaendelea na dozi yake ya kawaida, anaweza kaendelea na dozi na bado akatumia hii au inaweza kaleta athari?
Ndiyo.
na ndio ambao na mimi swali langu likuwepo hapo, kwa mtu ambaye tayari ameshaanza kutumia dawa za mahospitalini, hii anaweza pia akawa anaitumia.
Ndiyo, hii anaweza kuitumia kwa sababu inaenda kupunguza zile sumu za dawa. Maana dawa zile katika intervention unapotumia zile dawa zinakusaidia na huku zinaleta athari zake. Tunapata side effects zake ambao unapata zile chumvi ama salt ama ile kemikali ambayo imetengenezwa na ile dawa inaenda kuaffect viungo, figo, ini. Na kwa hivyo ambaye anatumia dozi yake anahitaji atumie dawa hii, na anahitaji kupishanisha kama masaa mawili.
Mhm.
Kama unatumia ile dawa unahitaji unywe hii masaa mawili ili isiende kuaffect katika ile kazi ile dawa inavyofanya. Kwa hivyo hii ni nzuri sana. Hata mtu ambaye ana saratani, anapigwa mionzi tunaita anafanya chemotherapy, anahitaji kutumia hii, maana hii inapunguza hata makali maumivu yale ya mionzi.
Mm.
Kwa hivyo inahitajika kila mtu, maana mi katika desturi yangu mi kila miezi mitatu nakunywa asubuhi, jioni, siku tano tano baada ya miezi mitatu.
Mhm.
Lakini wewe ambao hujawahi tumia hii, unahitaji unywe kwa siku 10.
Okay.
Ndiyo.
Na ndio swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza kwamba kwa mimi ambaye ndo mara ya kwanza natakiwa nitumie kwa muda gani?
Unahitaji utumie kwa siku 10 asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni. Kwa mtu ambaye anatumia dozi ya 2 times 2, ina maana asubuhi na usiku, anaweza kaamua kutumia hii kila mchana na baada ya usiku zaidi.
Yeah, inahitaji ili apishanishe. Iruhusiwi kutumia bado umekula chakula uweze kutumia hii dawa, maana itaenda kusafisha virutubisho vile, maana hii ni kama ufagio. Ufagio huu unafagia uchafu wote.
Mhm.
Kwa hivyo unahitaji uitumie masaa mawili kabla ule chakula. Ndio tahadhari ambayo tunatoa.
Mhm.
Yeah.
Na upatikanaji wa dawa hii ni kwa kupata namba hizi, eh?
Kupitia namba hizo.
Kwa hiyo kwenye hii chupa hapa kuna namba imeandika 0752 729124, 0752 729124, lakini pia kuna 0689 727558, 0689 727558.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ni activated eucalyptus charcoal.
Chako, ndio.
Hii ni ndio inaondoa sumu kwa watu ambao wamepiga yale mavitu yao marukaka,
Ndio.
Marukaka, anaitumia.
mapombe, kwa hiyo naitumia na inaondoa kabisa.
Ndio.
Na ikiondoa, kuna sehemu nimeona kwamba ina sumu ya madawa na sumu ya kutoka kwa wanyama. Kwa mfano umepata bite labda ya mnyama yote, paka au mbwa, unapaka au unakunywa?
Unatengeneza potis, tunaita potis, unachanganya na maji, inakuwa kama uji nzito, unapaka, unaweka pale, unafunga na gozi. Inakaa kama masaa mawili, kisha unatoa, unaweza pachika nyingine tena. Ndio.
Okay. Imekaa vizuri.
Inakuwa vizuri.
Bwana, hiyo ni ya kwanza.
Yeah.
Kama una swali lolote msikilizaji unaweza ukauliza kupitia 0713 250 363. Mezani yangu naona kuna dawa inaitwa Mdalasini Herbs.
Mdalasini Herbs.
Kazi yake ni nini?
Mdalasini Herbs hii ni dawa ambayo imetengenezwa na mdalasini. Tunaita cinnamon Ceylon. Ceylon inatoka nchi ya India kule Sri Lanka. Ni nzuri sana dawa hii, ni mchanganyiko wa dawa ambao inatumika sana kwa watu walio na uvimbe, UTI, tezi, kama ni tezi dume, una mfumo wa uzazi, vidonda vya tumbo. Ni dawa nzuri sana kwa wale ambao wana lehemu cholesterol, na pia inatoa mafuta na pia inasaidia ubongo. Katika ubongo wako kufanya kazi vizuri. Ni nzuri sana hii dawa. Kwa hiyo unahitaji kuweza kutumia hii. Unalamba asubuhi na jioni.
Ni nzuri sana. Ndio. Kwa hivyo watu wengi wana matatizo ya cholesterol, wana matatizo ya vidonda vya tumbo, wana matatizo ya magonjwa, wengine wana matatizo ya uzazi, hajapata mtoto, matatizo kwa wanaume na wanawake, basi inawafaa wote. Ndio.
Na matumizi kwa mfano, na sijauliza swali la activated eucalyptus charcoal kwamba matumizi ni kwa umri gani? Ni watu wazima tu au hata watoto wanatumia?
Hata watoto wanatumia. Kwa sasa utachukua kijiko cha chai kwa maji ya moto, unakoroga, kani mtoto utampa nusu ya glass. Ya, ili yeye itakuwa inachujwa. Baada ya kukoroga utaichuja. Lakini mtu mzima anakunywa na hizo makapi. Yeah.
Na hiyo mdalasini?
Hii unalamba tu jinsi ilivyo, unaweza weka, unaweza paka kwenye mkate au unaweza kwenye chapati ya brown. Nikisema mkate, unakula mkate brown, watu waziende. Kama si tunatengeneza mkate pale nyumbani, wa kwetu wa kutumia nyumbani. Tunachanganya kama ni ndizi, tunaweka flaxseed, tutaweza kuelezea flaxseed hapo. Na hii unatumia pia kwenye maji, kwenye uji unaweza tumia. Yeah.
Sawa, tukiachana na mdalasini kuna fennel hapa.
Fennel. Asante sana. Hii ni fennel ama tunaita shumari. Fennel ni mbegu. Unaposoma Mwanzo 1:29, maandiko matakatifu yanasema mbegu, mboga na matunda chakula binadamu. Mwanzo 1:29. Katika mbegu hizo, hii fennel inasaidia shinikizo la damu, inasaidia kupunguza mafuta, uzito, kitambi, tunaita kitambi, na pia aina za kuzuia saratani na kinga ya mwili, matatizo ya hedhi, mama ambaye amejifungua mtoto maziwa amekataa kutoka, na pia vidonda vya tumbo, watu walio na asthma, matatizo ya ubongo, maana iko na omega 3. Ni nzuri sana katika mbegu hizo. Ndio.
Watu wengi wamekosa kumbukumbu, na nikiangalia kwenye kikopo cha rosemary naona kwamba inaongeza kumbukumbu. Kivipi?
Asante sana. Hii ni rosemary ama rosmanus. Rosemary ni herb, tunaita botanical herb, ambayo unapanda pale nyumbani, inatumika katika kwenye chakula mbalimbali. Kama unahitaji kama una nyama unaweza unga na pamoja nayo, ni mzuri sana, inasaidia kumbukumbu, inasaidia mmeng'enyo wa chakula, inasaidia walio na cholesterol, inasaidia watu waliko na rheumatoid arthritis. Ni nzuri sana. Kwa hivyo tunashauri kila mmoja, hata kule kwako uweze kuotesha hata miche mitatu ya rosemary pale, itakuwa inakusaidia. Hata kama mtu ana
Hivi rosemary ni nini? Kwa sababu Hilda anaweza kusaidia mkulima. Rosemary ni ipi?
Yani ni kama viungo, some kind of viungo ambayo inanukia vizuri,
Inakuwa mti wake kama marage au ni kitu gani?
ina harufu nzuri sana, majani yake madogo madogo.
kama shindano kama cypress, yeah.
Okay.
Ni nzuri sana. Ukienda soko kuu pale utapata sokoni, ukienda sokoni hapa Arusha, hapa popote pale, uliza wanaouza mboga mboga na matunda na giligilani, utaweza kuambia nahitaji rosemary, watakuonyesha.
Kwenye chakula inatumika kama kiungo.
Ndiyo tunatumika kama umepika mboga unaweza weka kwenye chai kama mchaichai, na pia unaweza weka kwenye kama ni wali umepika unaweka, inanukia vizuri.
Inatibu nini na nini hapo?
Inasaidia watu walio na stroke, watu walio na shida ya kumbukumbu, dementia, kupoteza fahamu, na pia watu ambao wako na arthritis. Inasaidia kikojozi, watoto wanaokojoa kitandani. Nikwambia usiweze kumchapa mtoto, uweze kumpatia rosemary, aache kula mikate na itaweza kumsaidia. Ni nzuri sana hata watu walioko na saratani na wale watu wana shida ya tumbo, mmeng'enyo. Make sure unatumia rosemary asubuhi na jioni kwa maji ya moto na asali, itaweza kusaidia.
Tukienda kwenye kitu kingine ambacho nakiona mbele yangu kama mbegu fulani hivi.
Hizi ni mbegu zinaitwa flaxseed. Zina kitu tunaita lignan ndani yake na ina omega 3 na ni nzuri sana kwa ajili ya watu ambao wako na tezi dume, walio na saratani. Unaweza kutumia hii kwa kutengeneza sharubati, karoti ukichanganya pamoja na hii pamoja na lile tunda la komamanga unaweza tengeneza sharubati yake. Na pia kama mimi ninapopika mkate nyumbani na changanya pamoja na hii kwenye ile unga wa kukandia na Natengeneza mkate wake mzuri. Labda siku nyingine nitawaletea mkate ambao tutakuwa tumeandaa. Nilikuwa sijajipanga, kama ungekuwa tumejua hivyo ningekuja na mkate kabisa kabisa ambao tumeweka na hii, na mtazamaji na msikilizaji angeweza kuona kupitia page yenu. Ni kwamba hii ni nzuri sana hata kwa matatizo ya uzazi. Ni nzuri sana kwa ajili ina omega 3 na ina lignan ambayo inasaidia kusuppress ile cancer cells. Kwa hivyo ni mzuri uweze kutumia mbegu hizi. Tuna mbegu zingine, tuna mbegu ambayo tunaita black seed, tuna hazelnut, tuna Brazil nut, tuna apricot ambao unapotumia mbegu hizi zinakusaidia, maana zipo na zinc na selenium ya kutosha. Watu wengi unapowapima unapata wana pungufu ya madini yale ya selenium, zinc, potassium, vitamin C, vitamin A. Vitamini na madini ni changamoto kwa watu wengi, wamepungukiwa, ndio unapata afya yao inadorora. Kwa hivyo madini na vitamini ni muhimu sana, ndio maana tunafuata kanuni zile 8 za afya.
Ni mbegu ya nini umesema?
Hii ni mbegu, hii mbegu kwa Kiswahili tatizo lugha ni wanasema mbegu ya kahawia, lakini tunaita flaxseed, flax. Ina omega 3 na pia ni nzuri sana. Kwa hivyo inasaidia, ni chakula ya ubongo. Inasaidia na ubongo uweze kuwa vizuri. Wetu ambao tunatumia akili sana, yani brain sana, tunatumia hii inatusaidia. Na mbegu mbalimbali ni mojawapo ya kutusaidia katika wale ambao wanatumia ubongo.
Dr. Keffa, kila dawa unainyanyua naona kwamba kuna uhitaji wa kila mtu kutumia, kwa sababu kama ni sumu watu wana sumu, matatizo, yani kila kwenye kila dawa ambayo mtu anaweza kutumia dawa zote ambazo mpaka sasa hivi tumeziangalia.
Yeah.
Ndiyo natumia, mimi mwenyewe natumia rosemary na kunywa asubuhi kama chai. Asubuhi kabla nija hapa studioni nishakunywa hibiscus hii ambayo ni rosella ama tunaita machoya. Nimekunywa kama kinywaji changu cha asubuhi, na pia nimekula ugali. Nilianza nayo na nimekula ugali asubuhi, na ugali wa brown pamoja na majani ya maboga ambayo ina virutubisho vingi, vitamin A, C na vingine vingi.
Tayari umeshakula ugali.
Yeah.
Tuje kwenye hibiscus.
Hii hibiscus ni rosella, ni nzuri sana. Au unaposoma Sharubati za Afya kitabu hii, katika kitabu hicho utapata kwamba hii rosella ni nzuri sana kwa ajili ya watu walio na pressure, walio na matatizo ya kupunguza mafuta, walio na kisukari, watu walio na shida ya mirija ya uzazi imeziba. Unakunywa hii pamoja na watu ambao wana shida ya macho, maana ina iron ya kutosha. Kwa hiyo madini chuma ni dawa kwa ajili ya macho na vitamini A, na unapotumia pamoja na maboga, viazi lishe, unapata ile beta carotene ambao inasaidia pressure, ini, ngozi. Hii ni dawa ya urembo. Kwa hiyo cholesterol, inflammation, unaumwa na viungo, na pia inaongeza damu na mmeng'enyo. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa ajili ya tumbo. Ukitaka tumbo yako iwe vizuri, make sure utumbo mpana, utumbo mwembamba unausafisha na ufagio ambao unapata. Hii ina ufumwele, yani fiber ile. Kwa hivyo ni nzuri sana kwa watu wagonjwa na sio wagonjwa. Sio uwe mgonjwa ndio uanze kutumia.
Ndio tumie.
Kinga ni bora kuliko tiba. Yeah, asante sana.
Yani bado tunasonga mbele hapo. Kuna watu wamekaa pembezoni mwa redio hapo wanasubiri kwamba mbona ile dawa ambayo tunaitaka bado haijaja.
Na kuna mtu hapa ananiambia unamsikiliza dokta hapo, nikamwambia niko karibu naye.
Ya.
Dokta, kuna dawa ya nguvu za kike.
Yani hicho ndo ambacho wengi wanasubiri, dawa ya nguvu za kiume,
Okay.
Ila
lakini pia na nguvu za kike kama ipo, lakini pia sasa hivi kumekuwa na tatizo la kina dada wengi sana, hata wanaume, unajua kuwa na matumbo.
Na nguvu za kike
Wanaita
Umeona?
na kukosa wewe sehemu hiyo, na kukosa hamu.
poti nyamba nzembe.
Hamu ya tendo la ndoa.
Ndio. Hiyo ni changamoto.
Yani ndo kila unaponyanyua dawa tunasubiri, tunasema ndio
Ndio. Ndio.
labda hiyo, labda hiyo.
hiyo nini.
Ndio hiyo.
Okay, haya twende kwenye hiyo, kwenye hicho kichupa ni cha nini?
Hiki kichupa hapa tuna inaitwa eucalyptus syrup. Eucalyptus hii imetengenezwa na dawa aina 7. Mojawapo ina mkaratusi ndani, ina kamfa, ina dawa zingine ndani aina 7. Faida yake ni kwanza, inasaidia watu walio na allergy ya vumbi, ya moshi, ya marashi, ya chakula.
Pili, inasaidia pumu, vichomi, inasaidia matatizo ya mishipa na upumuaji, mafua makali, walio na asthma unaweza kutumia hii, walio na damu inatoka puani unaweza kutumia hii. Ni nzuri sana kwa njia ya upumuaji, allergy zote, pneumonia, watu wengi wanahangaika.
Mm.
Make sure unaweza tumia hii. Na pia unaweza tumia kitunguu saumu, pia ni mojawapo.
Mm.
Maana tulisoma mbegu, mboga na matunda chakula binadamu. Katika kitunguu saumu kinatibia magonjwa mengi pia unapotumia pale nyumbani. Kwa hivyo dawa hii kwa wale wote walio na shida, wengine huwa wananiuliza pumu inapona kweli ama asma inapona kweli ama hii tatizo linapona kweli?
Mm.
Tatizo linapona. Hata maandiko matakatifu yanasema katika Zaburi 103 fungu la kwanza hadi la 3, tusisahau fadhili zake Mwenyezi Mungu, yeye asamehe dhambi zote na aponyaye magonjwa. Kwa hivyo ukitaka kupona kwanza, unahitaji utoke katika dhana kwamba uponyaji haupo.
Mm.
Pili, uweze kuchange your lifestyle katika ulaji na unywaji. Tatu, uweze kutoa sumu, fanya detox. Nne, tumia vitu ambavyo ni vya asilia ambavyo vinapatikana katika maeneo yako. Tuna mboga mboga, tuna matunda ambayo yako katika maeneo yako, hayo ndio yatakusaidia katika tiba yako. Pia unywe maji ya kutosha. Watu wengi hawanywi maji.
Mm.
Ili maji inasaidia figo itoe sumu zile, inahitaji electrons, maji, mwili, mfumo wote uweze kuwa vizuri. Kwa hiyo maji ni muhimu sana. Na hata katika maandiko matakatifu maji, niwaambia kwamba maji yanatibu magonjwa 40 na imeandikwa katika Ezekieli 4:11. Kwa hiyo maji ni muhimu sana, na Shirika la Afya Ulimwenguni limesema unywe angalau glasi 8, hiyo ni pungufu, yani at least ukinywa hiyo magonjwa asilimia kubwa utayaambia bye bye. Kwa hivyo watu waweze kutumia na kufuata kanuni za afya.
Mm. Mm-hmm.
Ndiyo.
Kichupa hicho hapo.
Hapa hii ni kitu ni mbegu. Unaona, naelekea pale pale mwanzoni vile Mungu alisema katika Mwanzo 1:29, mbegu, mboga. Tuna mbegu mbalimbali. Hii mojawapo ni mbegu ya parachichi.
Mm.
Watu wanakula parachichi na kutupa parachichi. Mbegu hii tumeitengeneza kwa njia ambayo inastahili, kwa ustadi, ni kwamba inahitaji uangalizi mkubwa sana katika uandaji. Kwa hiyo mbegu hii ni unga wa mbegu ya parachichi. Kwanza inasaidia walio na pressure, inasaidia wale walio na shida ya rheumatism, matatizo ya kina dada, hedhi, na inasaidia kisukari, saratani zingine, na pia ni anti-aging, inapunguza uzee, yani unakuwa young, unaonekana young siku zote.
Wacha.
Kwa hiyo hii ni nzuri, unaweza tengeneza kama kinywaji kwenye chai, unachanganya na mdalasini, mchai chai, unatengeneza na iliki, bali tunaita cardamom, unatengeneza hii, inakusaidia sana katika kuweza kutibia magonjwa mbalimbali.
Mm.
Fungus, watu wengi wana shida ya fungus tumboni, fungus uweze kutumia hii na asali kwa maji ya moto, na pia vidonda vya tumbo na matatizo mengi.
Mm.
Wanadada wanalia sana matatizo. Ndio hata unapotumia mbegu hizi kuna familia ambao wana shida, umesema matatizo ya wanaume wengi, nguvu ya kiume na wa kike. Ni kwamba unapotumia vyakula hivi utakuwa vizuri.
Mm.
Kuna wanawake wengine ni anith. Anith ni wale hawana ile feelings ama nini. Kwa hivyo kama uliweza kuoa yule, unahitaji uende naye vizuri na uweze kumuelewa, na usije ukakosana na mke wako unaanza kwenda kwingine.
Yeah.
Ni kwamba unahitaji aweze kutumia mdalasini. Kuna mafuta nitawaelekeza mnatengeneza nyumbani pale, ambayo unamfanyia massage, na nini zile hormones zinakuwa revived na anakuwa vizuri. Kwa hivyo wale ambao wana shida kama hiyo, tuna ile dawa ya kwanza ambayo nimeonyesha pamoja na dawa zingine. Kwa hivyo unapowasiliana na daktari atakueleza zaidi.
Mm.
Na mkija mume na mke inafurahi sana, maana tawaelekeza na mtapata ujumbe kutoka kwa daktari, atawaelekeza na mtaenda kufanya. Na furaha, kuna mama mmoja kule Dar es Salaam aliwahi kuja, alimleta mume wake, alikuwa na tatizo hilo, na kuna nikiwa kule mkoa wa Mara, baba mmoja ameleta mke wake.
Mm.
Na ilikuwa ni furaha sana familia mnapokuja pamoja, umejua mwenzako ana tatizo hili, mnapokuja kupata uvumbuzi kwa daktari. Na nilipowaelekeza baada ya wiki 2 waliniambia tuna furaha nyumbani, mambo yako vizuri kama zamani. Kwa hivyo ni vizuri sana usiweze kuwa na msongo wa mawazo, uwe na sonona, uweze kujiona wewe haufai kama wakina baba wengine au mama, unakaa tu pale unaona tu wacha tu aridhike tu basi, lakini wewe hauridhiki. Mnahitaji mridhike nyi wote. Karibu kwa daktari, yuko kwa ajili yenu. Hiyo ndio kazi Mungu aliyenipa duniani, kuwasaidia watu, kuleta amani, furaha, na watu wengi waweze kuwa na yani kuokoa maisha. Ndio kazi yetu hiyo. Ndio.
Hakuna dawa direct kwa ajili ya kutibu kuna watu, dokta, wamefanya masturbation sana kiasi kwamba mishipa yao sasa hivi hata nguvu imekosa kabisa. Lakini pia kuna kina dada kama ulivyosema, bahati nzuri imetoa tatuzi hapo kuhusiana na hiyo dawa. Kwa hao ambao wamefanya masturbation labda kwa muda mrefu.
Asante sana. Hiyo ndio changamoto kubwa hata mikoa mbalimbali ambapo nimesafiri, nimeweza kuweza kukutana na changamoto hiyo. Wanafunzi wengi vyuo na nini ambao wameoana sasa hivi wana matatizo kama hiyo katika familia, waliweza kufanya masturbation, ni changamoto. Kitu cha kwanza ni kuweza kujisamee we mwenyewe. Katika ukitaka uponyaji, kwanza kabisa ukubaliane na hali hiyo, ukubaliane na kosa. Ndio hata kwenye Biblia unaposoma Mwanzo samani Isaya 1:18, Mwenyezi Mungu anasema njoo tusemezane, toa hoja yako. Ni kwamba ijapo dhambi zako nyekundu kama damu, nitaisafisha iwe nyeupe kama theluji. Ni kwamba wewe ujikubali na kwamba uliweza kukosea katika hali ya maisha, mapito ya maisha hayo. Ni ya pili, unahitaji suluhisho, ambapo kunafanya counseling. Kama mimi ni mshauri, ni daktari, ni mwalimu wa marika, ni mwinjilisti. Kwa hivyo katika aspect zote, hata Yesu alikuwa anafanya kazi tatu, anahubiri, anafundisha na uponyaji. Mathayo 4:23. Kwa hivyo unapofanya kazi hii pia unahitaji spiritually uweze kumguide yule mgonjwa ili apate kupona. Ukipona, tunasema healing is psychological, na ni kwamba unahitaji uanze na wewe na hatimaye inakuwa vizuri. Kwa hivyo tutamfanyia counseling. Tuna dawa tayari ya kwenda kurevive ile mishipa. Unajua mtu anataka shortcut, anataka tu nipatie hiyo nirudi sawa. Unahitaji process, unahitaji ufanyiwe counseling. Hata nikikupa hiyo dawa bado kuna ile guilt unakuwa nayo. Maana nina mashini ambayo napima, ninapo scan mwili wako inaniambia hata your conscience, ni mambo ya ubongo wako, brain, mambo uliyoyapitia, itaniambia kwamba nitakwambia wewe ulikuwa na hii, uko na hii, na watu wanasema ni kweli. Ama nimekuwa na guilt muda mrefu, nimekuwa na jutia mambo ya zamani. Kwa hivyo unapokuwa hivyo nakupatia, unakunywa hii rosemary, mojawapo itakusaidia. Pili, tuna dawa nyingine tunaita Jungle Botanical ambayo tunapatia, nimeacha kule kwenye gari, but dawa zipo. Kwa hivyo wawe na amani, familia itarudi. Wengine hawajapata watoto. Mwingine kuna kijana mmoja aliniambia yeye hata mbegu zake maji maji tu, atakuwa sawa. Kuna mwingine alikuwa na mbegu kabisa.
Na hiyo ni jana nadhani nimepata hiyo scenario kwamba mtu analalamika kwamba wanagombana na mke wake kwa sababu anasema anatoka nje kwa sababu mbegu zinazotoka ni za maji maji sana,
Ndiyo.
Nyepesi anamwambia
apati kitu kizo nyepesi sana.
Nyepesi, ndio. Yeah.
Na jamaa anakiri kabisa, anasema kweli mimi sijasaliti.
Ndio. Ni kweli kuna watu wengine wako kama wako na matali sperm count, mortality, kuna ile testosterone hormone unahitaji uone na gonadotrophin hormone, na pia tunaangalia madini ya zinc, selenium na niacin pamoja na madini mengine. Hayo ni meja kwa ajili ya kurutubisha mbegu. Kwa hiyo wengi tunawapatia unakula Brazil nut pamoja na almond na mbegu zingine ambazo tunachanganya kama mbegu aina 13 hivi.
Tunakutengenezea, na pia kuna dawa tumeandaa tayari. Kwa hivyo wawe na amani, kama ni mtoto watapata.
Mhm.
Ya, kwa hiyo tunawaambia subiria kama mwezi mmoja hivi, kama ni mwanaume nini yako itakuwa sawa, kama ni wakina dada ana utando kwenye kizazi, ana PID, pelvic inflammatory disease, na tunaangalia vitu hivyo, na hatimaye pengine ako na uvimbe, mirija imeziba, tunaweza kumpatia tiba na hatimaye wanachagua mtoto wakitaka wa kiume, wa kike au mapacha, tutawaelekeza vitu watakaotumia.
Mm. Wanakupataje dokta?
Wananipata kwa njia ya simu. Kwa sasa hivi tupo Arusha, kesho tutakuwa Singida na Kahama. Tutakuwa tuna mkutano mkubwa ambao unafanyika pale Kahama, ambao utaisha tarehe 1. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo nitakuwa Kahama, nikimaliza hapo Mwanza, ofisini kwetu ni Mwanza, na tunatuma dawa popote ulipo, katika nchini na nje ya nchi, popote pale utapata dawa yako.
Mhm. Mhm. Labda namba kwa faida ya Tanzania.
Kwa faida ya Watanzania, namba yangu ya Voda ni 0752 72 9124, 0752 72 9124. Na kama uko nje ya nchi unaweka alama ya kujumlisha 255. Na pia tuna namba ya pili ya Airtel. Airtel ni 0689 72 75 58. 0689 72 75 58.
Mhm.
Ndio.
Kama uko nje ya nchi unaanza na alama kujumlisha 255, unaweza ukapiga 752 729124, lakini kama uko Tanzania unapiga ni 0752 729124 au 0689 727558, 0689 727558. Hizo ndo namba. Kama una tatizo lolote unaweza ukawasiliana na dokta na akakupa maelekezo kama alivyosema, na vitu vingi sana ambavyo anaofa ikiwemo counseling, anakufanyia counseling. Kwa hiyo usikae na maradhi ili hali Mwenyezi Mungu amewajalia watu karama kwa ajili ya kuweza kuokoa kizazi.